Kwamba hatimaye idara ya uchunguzi wa jinai DCI imempeleka mgonjwa Rashid Echesa hospitalini baada ya kile kinachodaiwa kwamba ni afya yake kuzorota. Echesa ambaye amekuwa chini ya ulinzi wa polisi tangu Alhamisi anasemekana kuanza kuvuja damu kwenye jeraha la kidonda cha upasuaji wa hivi majuzi. Echesa alikamatwa Jumatano na DCI kwa madai ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Kulingana na mawakili wake Danson Omari na Cliff Ombeta, DCI walikubali kumpeleka hospitalini baada ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kuingilia kati. Echesa sasa amelazwa katika hospitali ya Karen, Nairobi.
Showed them the documents from two previous days. When they took him back to the cell, they wrote in the OB that he has been brought back to the station without any complaint. Honestly, isn't this wrong?
He's bleeding profusely from the wound where he had surgery. We leave it to God and we leave it in the hands of the doctors. What will happen is subject to what the doctors will decide and how he responds to the emergency treatment that is undergoing.